Korea Kaskazini imetangaza siku ya Alhamisi kwamba imejaribu kombora moja jipya lenye nguvu zaidi kwa lengo la kuimarisha uwezo wake wa nyuklia. Jaribio hili ni mojawapo ya hatua za kiongozi Kim Jong Un kuongeza nguvu za kujihami dhidi ya tishio lolote la kijeshi na ni mara yake ya kwanza kufanya jaribio la silaha tangu aliposhutumiwa kwa kupeleka wanajeshi wake nchini Urusi. Uzinduzi huu wa kombora umefanyika saa chache tu baada ya mawaziri wa ulinzi wa Marekani na Korea Kusini kutoa wito wa Pyongyang kuondoa wanajeshi wake kutoka Urusi, wakidai kuwa wanajeshi wa Korea Kaskazini wamevalishwa sare za Kirusi na wanatumika katika maandalizi ya uwezekano wa kushiriki katika vita dhidi ya Ukraine. Kulingana na vyanzo vya kijasusi, wanajeshi hao huenda wameingizwa katika Urusi kusaidia upande wa Moscow, jambo ambalo linazidisha wasiwasi wa jumuiya ya kimataifa kuhusu ushirikiano wa kijeshi kati ya Korea Kaskazini na Urusi. Kwa jaribio hili la kombora jipya, Kim Jong Un anaonekana kutoa ujumbe wazi kwa Marekani na washirika wake wa kikanda, akionyesha kuwa nchi yake inaendelea kujiimarisha kwa silaha za nyuklia licha ya kuwepo kwa mashinikizo na vikwazo vikali. Korea Kaskazini inadai kuwa uwezo wake wa nyuklia ni ngao muhimu dhidi ya kile anachokiona kama tishio la uvamizi kutoka kwa Marekani na Korea Kusini. Kombora hilo linaweza kuwa ni sehemu ya mfumo wa makombora yenye uwezo wa kufika maeneo ya mbali, hatua inayokusudia kuzuia juhudi zozote za kijeshi dhidi ya nchi hiyo. Kufuatia jaribio hili, Marekani na Korea Kusini wameongeza juhudi za kidiplomasia kuishinikiza Korea Kaskazini kukomesha majaribio yake ya silaha na kuondoa wanajeshi wake kutoka kwa mgogoro wa Urusi na Ukraine. Marekani imeeleza wasiwasi wake kuhusu hatua za Pyongyang kujihusisha na Urusi kijeshi, ikisema kuwa hatua hiyo sio tu zinavuruga amani ya kikanda bali pia zinachochea mashindano ya silaha na kuzorotesha juhudi za amani katika pwani ya Korea. Kwa upande mwingine, Urusi inaonekana kufurahia msaada kutoka kwa Korea Kaskazini, ikiutumia kama njia ya kuongeza nguvu katika vita vya Ukraine, huku ikiimarisha urafiki wake na Korea Kaskazini kwa njia ambazo inaweza kuleta changamoto mpya kwa washirika wa Marekani katika eneo la Asia. Kwa hali ya sasa, inaonekana kuwa ushirikiano huu unaibua maswali magumu na mengi kuhusu mustakabali wa usalama wa kimataifa. Ushirikiano kati ya Korea Kaskazini na Urusi huenda ukabadilisha usawa wa kijeshi katika eneo hilo, huku Korea Kaskazini ikipata fursa ya kujifunza mbinu za kivita na kupata silaha zaidi kutoka kwa nchi ya Urusi. Aidha, hatua hii inaweza kuongeza utayari wa Korea Kaskazini kutekeleza mashambulizi ya kijeshi kama kinga dhidi ya Marekani na washirika wake. Vilevile, ikiwa ushirikiano huu utaendelea, inaweza kuibua mashaka zaidi katika kanda, huku nchi kama Japan na Korea Kusini zikilazimika kutathmini upya mikakati yao ya kijeshi na kiusalama. Pia inaweza kushinikiza nchi zaidi kutafuta nyuklia kama njia ya kinga, jambo ambalo linaweza kuhatarisha amani ya dunia. Pamoja na vitisho vya kijeshi vinavyoongezeka, fursa ya kidiplomasia bado ipo. Marekani na Korea Kusini huenda zikaongeza mazungumzo na washirika wengine kama China kujaribu kudhibiti mivutano hii. Ikiwa Pyongyang itajihusisha zaidi kijeshi na Urusi, basi pengine inaweza kutengwa zaidi kiuchumi na hivyo kuongeza presha kwa taifa hilo kurudi kwenye mazungumzo ya amani. Hivyo, jaribio hili la kombora na ushirikiano wa kijeshi wa Korea Kaskazini na Urusi si tu vinaonyesha msimamo mpya wa kijeshi wa Kim Jong Un, bali pia vinabainisha mienendo mipya katika siasa za kimataifa ambapo migogoro ya sasa inazidi kuchochea kuongezeka kwa silaha za nyuklia na kuleta hatari kubwa kwa usalama wa kimataifa.